Mradi huu ulianza kutekelezwa rasmi tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022 baada ya mkandarasi ambaye ni Wakala wa Majengo Tanzania kukabidhiwa eneo la ujenzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu unatekelezwa kwa mfumo wa mkandarasi ambapo ofisi ya mkuu wa mkoa hutenga bajeti kila mwaka ili kutoathiri shughuli zingine za ofisi. Taarifa mahususi za mradi. Gharama ya mradi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni shilingi bilioni 2,041,935,338 na senti 32. Gharama hii ikijumuisha VAT. Wakala wa Majengo Tanzania na mkandarasi ni Wakala wa Majengo Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, namba ya mkataba ni RAS mkwaju 077 mkwaju 2021 2022 mkwaju HQ mkwaju W mkwaju 01. Tarehe ya kukabidhiwa eneo la ujenzi tarehe 5 Agosti 2022. Muda wa maandalizi ni kwa siku 14. Muda wa mradi ni miezi 12. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya Butiama umefikia asilimia 60. Mpaka sasa mkandarasi ameshalipwa kiasi cha shilingi milioni 843,394,728 na senti 35, ikiwa ni malipo ya awali na hati za malipo ya pili na ya tatu. Kazi zinazoendelea kwa sasa ni ujenzi wa kuta za tofali katika sakafu ya kwanza ya jengo pamoja na ufikishaji wa grills katika madirisha. Aidha, utengenezaji wa majukwaa kwa ajili ya kuanza kazi ya kupiga libu kwenye kuta za nje umekamilika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, changamoto katika mradi huu ni kasi ndogo ya mkandarasi katika utekelezaji wa mradi inayosababishwa na uwezo mdogo wa kifedha, hivyo kushindwa kufuata mpango kazi uliowekwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ameshatuletea mahitaji yote kwa ajili ya maboresho ya wilaya hii, maeneo ya ujenzi wa nyumba au majengo rasmi kama vile ofisi, lakini nyumba za watumishi, uwekaji wa lami kwenye mitaa na maboresho ambayo yeye amehitaji kama vile kuimarisha maji, lakini pia afya, vituo vya afya, hospitali ya wilaya na maeneo mengine yote yameainishwa na Mheshimiwa mbunge, na tunaendelea kumhudumia Mheshimiwa mbunge, maana tunawahudumia nyie. Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yuko pamoja na Wanabutiama. Kwa hiyo nataka niwahakikishie mfululizo wa utoaji fedha kwa ajili ya ujenzi hapa utaendelea vizuri na jengo litakamilika. Mkuu wa wilaya na timu yake wawe hapa, huduma ziendelee. Hapo ni nzuri na ni kubwa, hatujawahi kuwa na jengo la mkuu wa wilaya kubwa kama hii kote nchini. Kwa hiyo Butiama, nataka niwahakikishie tu kwamba utaratibu alioweka Mheshimiwa mbunge wa utoaji huduma za ujenzi wa miundombinu mipya unaendelea.